Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Watu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa, nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni.
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka ndani ya Broad Based Government. Tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, William Samoei Ruto ako na kibarua kwa sababu vuta ni kuvute zinazidi kati ya viongozi wa ODM na viongozi wengine wa UDA kutoka kule Mlima Kenya. Ni nani ambaye atapatiwa running mate? Ni nani ambaye atapatiwa kiti cha unaibu wa rais pale mwaka wa 2027? ODM wamejipanga na kiongozi wao tayari wametangaza Wycliffe Oparanya ndiye ambaye ameteuliwa ndani ya ODM aweze kumdeputize William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ama akuwe running mate wa William Samoei Ruto, na hiyo haiwezi ikabadilika. Bila hiyo inamaanisha kwamba hakuna ndoa ya kisiasa kati ya William Samoei Ruto na ODM. Kwa upande mwingine, kutoka kule Mlima Kenya, naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yuko pale bado anaing'ang'ania hii nafasi. Wanasema ya kwamba hii ni serikali yao, hawawezi wakauachilia. Sasa muamuzi sio mwingine ila ni William Samoei Ruto. Ni nani ambaye ako na numbers? Ni nani ambaye ataleta kura zaidi? Kwa sababu uchaguzi, what matters ni nani ambaye ataleta kura, sio ni nani ambaye nimekuwa na yeye, sio ni nani anatoka eneo fulani, bali ni wapi ambapo William Samoei Ruto ataona atapata kura mingi zaidi, ndiposa aweze kuwapatia kiti cha unaibu wa urais. Kabla asiendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanazidi kumkumba naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, ningependa kukuomba uweze kulike hii video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile mambo yameanza kuchemka sasa hivi kule State House. Je, ni Kindiki ambaye atakuwa running mate ama kiongozi wa running mate wa William Samoei Ruto atatoka kwenye upande wa ODM kule Luo Nyanza? Watazamaji wangu, hii broad based government huenda ikasambaratika kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027 kwa sababu demands za ODM zinazidi kuwa kubwa. Demands za ODM zinazidi kumtishia naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Hii nafasi itaenda kwenye upande gani? Ni upande wa Luo Nyanza kule kwa ODM ama itaenda kule Mlima Kenya? Na ni nani watazamaji wangu, mnaona ni nani ambaye kwa kweli anastahili kuwa running mate wa William Samoei Ruto? Ni nani ambaye ako na numbers? Je, endapo itapatiwa Kithure Kindiki, Kithure Kindiki ako na uwezo wa kudeliver kura za Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto na waweze kumchagua tena William Samoei Ruto, waweze kumwamini na kumrudisha tena uongozini? Hilo ndio swali kubwa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Kwa upande mwingine tuko na Wycliffe Oparanya kutoka pale upande wa ODM ambaye ndio tegemeo. Kama anataka kuwa deputy, pia na yeye lazima ako na jukumu lake, lazima alete kura za Luo Nyanza, za Mulembe Nation pamoja na Gusii Nation. Yeye hapo ndio atakuwa tegemeo. Sasa naye Wycliffe Oparanya, unaona kweli pale upande wa Mulembe Nation, kitu cha kwanza mbele ya Edwin Sifuna, unaona Wycliffe Oparanya akitoboa kuzileta hizi kura za Mulembe Nation pamoja na Luo Nyanza kwa William Samoei Ruto, kwa sababu kinyang'anyiro cha 2027 watazamaji wangu kitakuwa ni kigumu sana kwa William Samoei Ruto. Hata aende wapi, akimbie kule Luo Nyanza, akimbie Mulembe Nation, akimbie kule Mlima Kenya, bado agenda ni ile ile kwa ground, mambo ni one term. Hiyo bado haijaweza kubadilika. Vuguvugu la Linda Mwananchi, vuguvugu la one term likiungana na viongozi wengine wa the United Opposition, mambo ya William Samoei Ruto yatakuwa yameisha, kwa sababu ukiangalia sasa hivi lile eneo ambalo William Samoei Ruto alikuwa na matumaini, alikuwa analitegemea liweze kusimama naye pale mwaka wa 2027 limeanza kuteleza sasa hivi. Mulembe Nation iko united, wamesema Sifuna tosha, wamesema bila Sifuna hakuna mwingine. Ukienda upande wa Luo Nyanza ni Sifuna, hakuna mwingine. Ukienda pale Mlima Kenya iko locked. Hapo sijui nani anaweza kumtoa Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa hivi unaona vile ambavyo mlima imeenda. Kithure Kindiki sijui kama ako na uwezo wa kudeliver hizi kura za Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa ODM akizungumzia kuhusiana na hiki kiti cha unaibu wa rais ambacho wanakitaka. Without that There will be no negotiation, there will be no talks and there will be no coalition with William Samoei Ruto or with the UDA ahead of the 2027 general election. Kabla sija kuwekea video, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua vile hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government.
Sisi kama ODM tumejipanga. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Sisi tunaenda kuungana na kutengeneza serikali ya 2027 na President William Samoei Ruto. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president. Na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Halo? Halo? Watu wakuje polepole bana. Watu wafanye nini? Huwezi kuruka queue. Huwezi kuruka laini. Kuna watu wamekaa na baba miaka na mikaka. Walianzisha na baba chama cha ODM. Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara. Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM, si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Dr. Oburu. Lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Na wakati, halo, wakati tutaelewana kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza ujumbe kutoka kwa ODM, wamefanya maamuzi. They mean business. Hawambembelezi William Samoei Ruto, hawabembelezi William Samoei Ruto, hawabembelezi UDA. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa ODM. Wamefanya maamuzi, they demand positions na wabembelezi, na without that hakuna meza ambayo wataenda kukaa chini. Kama matakwa yao hayatosikizwa, basi there will be no broad based government, there will be no coalition, na William Samoei Ruto sasa atalazimika ajue vile ambavyo ataingia kwenye huo uchaguzi bila support za watu wa ODM ama viongozi wa ODM. Unaona zile demands ambazo ODM wanapeana, wanataka nafasi za mawaziri, wanataka hiki kiti cha unaibu wa urais kipewe Oparanya, bado wanataka government jobs. Kwa hivyo matakwa ni mengi kutoka kwa ODM, na sasa haya matakwa yote ODM wanaweza kudeliver, kwa sababu kulingana na utafiti ambao ulifanywa hivi majuzi na TIFA, inasemekana ya kwamba ODM, supporters wa ODM sasa hivi wamebaki 30% ndio wana support ile timu ya kina Oparanya na kina Wanga na kina Oburu. It's only 30%. 70% ya supporters wa ODM wameenda na Linda Mwananchi, wameenda na Edwin Sifuna. Sasa hata wewe mwenyewe ukipiga mahesabu yako unaona kweli William Samoei Ruto anaweza kukubali kupatiana kiti cha unaibu wa urais mahali ambapo anaweza kupata tu kura 30% ili hali 70% itakuwa imeenda. So unaona kuna changamoto ambazo watazamaji wangu tutakuwa tunazishuhudia ndani ya hii serikali tunapokaribia pale mwaka wa 2027. The same applies na kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua ameenda na over 70% ya kura za Mlima Kenya. Kama ni Kithure Kindiki ako pale ground na wale wengine hawa wamebaki na asilimia 30. Sasa hizi ndio kura ambazo William Samoei Ruto anazitegemea kweli. Kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaonaje kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi na hii broad based government. Unaona tunapokaribia kwenye huu uchaguzi wa mwaka ujao, ni nani ambaye atakuwa running mate wa William Samoei Ruto na ni nani ambaye unaona kweli atakuwa na kura zaidi ambazo zitamwezesha William Samoei Ruto pengine kushinda kwenye huo uchaguzi? Je, ni Kithure Kindiki kutoka kule Mlima Kenya ama ni Oparanya kutoka kwenye upande wa ODM kule Mulembe Nation? Acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.